Kama kawa kama kawaida, tumeenda ground hapa, uko nami, uandamane nami True King kama kawaida, nigotee wasee kidogo, wanieleze jinsi wanavyohisi hii finance bill itakuwa ama wanakisia kivipi venye finance bill itakapoanza. Tuseme kwa mfano leo bei ya mafuta basi imepanda, nauli zimepanda, na bila shaka pia bidhaa zitaweza kupanda juu. Na je, Wakenya wanaelewa finance bill ni nini? Wacha niulize mmoja wa wasee wangu hapa, finance bill. Aha, Slayboy Africa. Finance bill kwako wewe, finance bill ni nini?
Ah, kikwangu hii Binance Bill, unajua kama unajua umeniuliza, kwa hivyo acha nikueleze.
Sama Binance. Ehe.
Nimesema hii Binance Bill, kitu ya kwanza mimi najua pill ni kama ile inatumika na wanawake kuzuia mimba. Kwa hivyo mimi ni maswali gani unaniuliza?
Nauliza kuhusu finance bill. Tunajua kwamba ushuru imepandishwa juu ili zile majuba ziweze kujengwa. Zinajengewa watu wa kawaida. Finance bill ni kitu ambayo inatokana na serikali iliyopo.
Kwa hivyo si Binance Bill.
Ah, ni finance bill. Sema finance.
Binance.
Finance bill.
Binance.
Finance bill.
Binance Bill.
P bill P na P ni tofauti. Finance bill.
Nakuelewa, ndio nakuambia. Bill inatumika na wanawake na mimi si mwanamke.
Samahani kidogo. Ndugu yangu.
Sema kaka.
Uko salama lakini?
Niko fresh.
Tulikuwa tunaongelelea finance bill. Basi unahisi namna gani kuhusu hii finance bill ambayo imeanzishwa leo?
Finance bill kweli. Kwa kawaida finance bill ni bill ambayo inatolewa na serikali, ambayo serikali inaunda mikakati. Serikali mpya ikichaguliwa ama serikali iliyopo inaomba mikakati ambayo mikakati ya kujenga wananchi na kutengeneza uchumi.
Vizuri sana. Umeelewa sio?
Wewe unaeleza mambo ya wanawake, uliza pili wasema serikali.
Inaitwa finance bill.
Serikali nini wewe? Serikali imekusaidia na nini?
Inaitwa finance bill. Finance bill. Sema finance bill.
Unauliza mambo ya unasema mambo ya pili.
Si mambo ya bill kaka.
Wewe elewa Kiswahili wewe.
Kiswahili wewe ndio hujui kaka. Hii ni bill.
Elewa wewe.
Basi tumesikia kwamba mtazamaji kwamba tukienda ground hata watu hawajaelewa vizuri finance bill ni nini.
Kwa kisugu kwa kimombo.
Kwa hivyo tukutane wakati mwingine tuangalie kama Wakenya wameelezewa vizuri kwa ground. Kumbe kwa ground vitu ni tofauti kabisa. Masaa ni machache na mambo ni mingi.